Bondia wa ngumi za kulipwa Deontay Wilder ameonyesha nia yake ya kutaka kupigana na bondia Anthony Joshua katika bara la AFRIKA. Hiyo inakuja ikiwa ni siku chache kabla ya kupigana na mpinzani wake Robert Helenius Jumamosi usiku. Wilder pamoja na Anthony Joshua kwa muda mrefu wamekuwa katika majadiliano ya mara kwa mara kuhusiana na pambano lao la uzito wa juu, na inaonekana Wilder ana nia thabiti ya pambano hilo katika siku zijazo. Kila mahali ninapoenda nasikia watu wakituongelea mimi na Anthony Joshua. Hilo ndilo pambano namba moja kwangu duniani kama litatokea, alisema Wilder katika mkutano wa waandishi wa habari kabla ya kupigana siku ya Jumamosi. Wilder ameonyesha nia ya dhati ya kupigana katika bara la AFRIKA licha ya ofa nono zinazopatikana kwa mabondia hao wawili kwamba wapigane nchini Uingereza au Marekani. AFRIKA ni AFRIKA pekee, unajua namaanisha nini? Hakuja kuwa na mapambano kwa muda mrefu, ilitakuwa pambano zuri, namaanisha kama tutarejea katika bara hilo, na unajua kuwa ni nchi ya mama, akimaanisha kwamba nchi ambayo ana asili nayo, alisema bondia huyo Deontay Wilder. Wilder alitumia muda mwingi wa mkutano wa waandishi wa habari kabla ya pambano lake kuwasilisha maswali juu ya mustakabali wake. Wilder pia amesema atakuwa tayari kupigana na bingwa wa sasa wa WBA, IBF, WBO na IBO wa uzito wa juu Oleksandr Usyk. Yeye ambaye ni raia ya Ukraine amesema kuwa atakuwa tayari kupigana na Wilder iwapo pambano lake na Tyson Fury halitawezekana. Sijafanya mazungumzo yoyote naye, Wilder alisema kuhusiana na Usyk. Unajua mimi niko nje natazama ndani, hivyo ninatazamia kuhusiana na hilo, alisema Deontay Wilder. Sasa nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Deontay Wilder akionyesha nia ya kutaka kupigana na Anthony Joshua katika bara la AFRIKA? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kwa sasa pia kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji yetu ya Facebook, Instagram na Twitter, au hapa katika peji yetu ya YouTube channel ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, kutuachia mawasiliano yako, nasi moja kwa moja tutawasiliana na wewe na kujua namna gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.